Mkutano huu wa Halmashauri Kuu ya Taifa unakutana kwa sababu maalumu chache katika kutekeleza katiba ya chama chetu. Ni wajibu wa kikao hiki, kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa mkutano huu ndugu Shaaban Mambo, kwamba ni wajibu wenu kuandaa mkutano mkuu wa chama ambao tayari umetangazwa kuwa utafanyika tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2020, ndani ya wiki mbili tu zijazo. Pamoja na mambo mengine ya kikatiba, kikao hiki kitafanya uteuzi wa wagombea wa ngazi za kitaifa katika uchaguzi mkuu wa chama, kwani uongozi wa sasa wa chama unamaliza muda wake wa miaka 5 mwishoni mwa mwezi huu wa Machi mwaka 2020. Vile vile mkutano huu utapokea taarifa ya azimio lake la kupitia upya katiba ya chama chetu ili kuifanyia marekebisho iendane na kwanza sheria mpya ya vyama vya siasa na pili mazingira ya sasa ya kisiasa nchini ikizingatiwa ukuaji wa kasi wa chama chetu Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Ninawaomba wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutimiza wajibu huu kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu na nchi zetu zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama chetu ni chama kikubwa sasa. Ndiyo chama pekee cha siasa cha upinzani nchini ambacho kina uhakika wa kuwa kwenye serikali katika moja ya serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama kama chama kiongozi katika serikali hiyo au kama chama mshiriki. Hivyo ni muhimu sana maamuzi yetu tunayoyafanya kuanzia sasa yazingatie kuwa sisi sio chama tu, bali ni chama kitakachoongoza serikali katika kuleta mabadiliko ya maisha ya wananchi wetu. Mkutano huu utajadili mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ya chama chetu kutokana na azimio la Halmashauri Kuu ya chama. Kikao cha kamati kuu tayari kimetafakari maboresho ya katiba na wajumbe wa kamati kuu kwa umoja wao watatetea hoja zao mbele yenu leo. Ninawaomba wajumbe wa halmashauri kuu kutafakari kwa kina mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na katiba bora itakayoweza kuhakikisha kuwa chama chetu ni kimoja na kinatimiza shabaha yake ya kuunda taifa imara lenye demokrasia na Tanzania yenye uchumi unaopaa na yenye watu wenye raha na furaha, yaani kazi na bata. Ninawasihi sana wajumbe muwe makini kuhakikisha kuwa katiba yetu inazingatia kujenga taswira ya chama kinachozingatia uwiano wa kijinsia na uongozi wenye sura ya kitaifa. Katika mazingira ya sasa ya siasa za dunia, huwezi kumweka pembeni mwanamke. Hivyo ni muhimu katiba yetu kuweka mazingatio ya uwiano wa kijinsia katika uongozi wa ngazi zote za chama kuanzia matawi mpaka taifa. Vile vile ni muhimu sana Katiba yetu kuweka mazingatio ya kuwa na chama chenye sura ya kitaifa ili kila Mtanzania na kila Mzanzibari ajione kuwa anawakilishwa na chama hiki. Mkutano huu utafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi za juu za uongozi wa chama. Huu ni wajibu mzito kwetu. Ninawasihi sana muongozwe na misingi ya haki na demokrasia. Ni muhimu sana chama chetu kijenge utamaduni wa kushindana kwa misingi ya kidemokrasia. Mpaka sasa zoezi la uchaguzi limekwenda vizuri, linatia moyo sana. Hakuna mgombea ambaye amenyimwa fomu za kugombea, aliyetengwa na watendaji wa chama, wala aliyezuiwa kwa namna yeyote ile. Tuendelee hivi. Kila nafasi ya chama ni lazima igombewe, ili mradi tu wagombea wawe na sifa stahiki, wasio na tabia za kugawa chama na wenye dhamira ya dhati ya kukipeleka chama kwenye ushindi katika uchaguzi. Narudia nasaha zangu kuwa nyakati za sasa za siasa za dunia zinataka vyama kuzingatia uwiano wa kijinsia katika uongozi. Ni muhimu sana kuhakikisha kuwa wanawake wanachukua nafasi za uongozi wa chama. Nirudie kusema, kama kiongozi wa chama hiki, nisingependa kuona wagombea katika uchaguzi wa ndani ya chama wanabaguliwa, wananyanyapaliwa au kuwekewa mazingira magumu. Kila mwanachama wa chama atakayepitishwa na vikao vya chama kuwa mgombea anafaa kuwa kiongozi wa chama chetu. Hivyo kila mgombea apewe nafasi sawa na kuwe na uwanja sawa na wa haki. Demokrasia tunayohubiri nje tuanze kuitekeleza ndani ya chama chetu. Hata hivyo, usalama wa chama ni lazima uzingatiwe. Kwa hiyo mgombea yeyote atakayefanya kampeni zinazojenga chuki miongoni mwa wanachama, zinazokigawa chama kwa maeneo, dini, upande wa muungano, jinsia, kabila na kadhalika, hafai kuwa kiongozi wa chama chetu. Kama kuna mgombea ambaye anafanya haya niliyoyataja, dhamira yake imsute, kwani huwezi kufanya kampeni kwa kuwagawa wanachama halafu utegemee kuongoza chama kwa kuwaunganisha wanachama. Ukifanya kampeni kwa ubaguzi, utaongoza kwa kubagua. Tuondoke hapa na kauli mbiu kuwa tuchague mmoja, tubaki wamoja.